Tumekuja hapa kumwakilisha spika wa bunge ambaye ndio mbunge wa Mbeya mjini, Dr. Tulia. Wanatembela mna watu wazuri sana. Mzee kama huyu na familia yake, bila watu wengine kujua, yeye alianza kumtafuta mheshimiwa na kumweleza changamoto ya mama pale ambao anahitaji msaada. Kwa sababu alikuja yeye na alisema yeye hahitaji chochote zaidi ya sisi kufika hapa kuona na kuweza kumsaidia. Lakini tuliwaomba tujue mahitaji gani ya muhimu ambao mama anayahitaji. Walituma vitu vingi, katika vile vitu tuliona kubwa ambao lingewasumbua ni hizi bati. Kwa hiyo tukaona ni bora kwa ofisi ya Tulia Trust tuweze kuwashika mkono kwa kuleta hizi bati ambazo zimehitajika katika eneo hili kuweza kuwezeka. Na idadi ya bati hizi sisi hatujaota tu, ni fundi ametoa hesabu kamili. Zitahitajika bati bando 6. Kwa ndizo ambazo leo tumezileta kuja kukabidhi.
Nashukuru sana kwa Dr. Tulia kwa kunisaidia vitu vyote alivyonisaidia, ila naomba muendelee kunisaidia ili niepukane na mambo ya kuombaomba, maana hata umri wangu umeenda. Naomba msichoke kunisaidia. Mimi sina nyumba, sina choo, kwa kweli niko kwenye maisha hatarishi. Hata asubuhi anavyokuja amekuta niko kuoga kwa jirani. Kwa hiyo hali halisi ndio hiyo. Huo msaada wa bati utanitatulia changamoto kubwa sana, kwa sababu sikutegemea kwamba nitaweza kupata hayo mabati, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na ofisi ya Dr. Tulia nimeweza kufanikiwa. Nililima viazi nikafanikiwa kweli, nikauza bei nzuri, ndio nikafanikiwa kujenga na huyu baba aliyekuja hapa wamenisaidia, nisiseme uongo, huo wamenisaidia saidia, walikuwa wanakuja mara kwa mara wakawa wananisaidia, ndipo nilipofikia mpaka hapa palipo saa hizi.
Zawadi uliyoitoa hii Tulia, nadhani kwa Mwenyezi Mungu kama kuna adhabu utakuwa umepunguziwa tu. Utapunguziwa adhabu kama Mungu alikupangia uwe na adhabu utakuwa umepunguziwa tu. Nasema haya ni kwa Tulia,